Hali ya mwanamuziki na mwigizaji Mimi Mars inaonekana kwamba inazidi kuimarika siku hadi siku. So hii ni picha ambayo Lamata ameishare kwenye peji yake baada ya waigizaji wa Jua Kali wakiongozwa na yeye kama director kwenda kumtembelea Mimi Mars ambaye kwenye tamthilia ya Jua Kali anacheza akitumia jina la Maria. So Lamata ameshare picha hii kwenye peji yake ya Instagram na kwenye caption ameandika, familia ya Jua Kali leo tumemtembelea mwenzetu Maria, tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Mashabiki wa Maria asanteni kwa maombi yenu, tunawapenda sana. Na kwenye comments hapa watu wengi wamejaa wakishow some love na nini, kwa sababu kiukweli ajali aliyoipata Mimi Mars ilikuwa ni mbaya sana kwa mujibu wa maelezo ambayo yalikuwa yameendelea kusambaa huko mtandaoni. Lakini ni jambo la kushukuru Mungu kwamba leo hii ameweza kurejea tena walau hata kama haja recover kabisa, lakini yupo katika hatua nzuri ya kupona kabisa, au vipi? Unafahamu tayari alikuwa anafanya vizuri sana kwenye series ya Jua Kali, na uhusika wake kwenye hii series kiukweli umempa mashabiki wengi sana ambao labda walikuwa hawajaona saidi yake hii ya uigizaji. Ameanza kuigiza muda mrefu, lakini naweza kusema Jua Kali ndo series ambayo imeweza kumkuza zaidi kwenye upande huu wa uigizaji. So nafikiri hii ni habari nzuri pia kwa mashabiki zake ambao wanafuatilia series ya Jua Kali, kuona kwamba kwa hali kama hii kuendelea vizuri, basi kuna matumaini ya yeye kurejea tena na kuendelea kuigiza kama kawaida. Unakumbuka Vanessa Mdee alitoka Marekani kuja hapa Tanzania kumuona mdogo wake, ndugu yake, na amesharejea Marekani sasa hivi. Nafikiri baada ya kujiridhisha kwamba hali yake walau kidogo imeimarika, akaamua arejee kuendelea na mambo mengine ya familia yake huko nchini Marekani. Lakini so far so good, kila kitu kinaonekana kiko sawa kwa Mimi Mars kwa maana ya ile process ya kuendelea kupona. Na nafikiri pengine tumwombee tu aweze kurejea mapema iwezekanavyo kwenye majukumu yake ya kufanya muziki, lakini pia kuigiza na maisha mengine yaweze kuendelea. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.